Bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu, nikukaribisha katika YouTube channel yako ambayo huwa tunakuhabarisha, kukuburudisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend, breaking news, current issue, zile trending issue huwa tunakupatia ili nawe uweze kujua ni kitu gani ambacho kimetokea au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nimepata kukujuza mengi sana kuhusiana na wasanii wetu, waimbaji wa Bongo Flava, lakini vile vile na hata Bongo Movie. Lakini kuna taarifa mbaya kidogo imetufikia ya masikitiko makubwa ya kumpoteza kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ni shabiki wa timu fulani hivi ya mwimbaji fulani hivi wa hapa Patizi, mwimbaji maarufu hivi Ali Kiba. Amempoteza fans wake mkubwa sana, yani ni kwamba amefariki dunia huyo fans wa Ali Kiba. Sio Ali Kiba, usiniquote wrong, ni fans, yani shabiki mkubwa wa Ali Kiba amefariki dunia huko Zanzibar. Yeye ni mkazi wa Zanzibar. Sasa ni kama limekuwa pigo fulani, pigo kubwa sana kwenye timu nzima ya Ali Kiba, kwa sababu alikuwa anamsupport kindaki, yani alikuwa anamsupport sana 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 kuliko unavyofikiri. Unajua bana, kuna mafans wengine ukiwa nao na mashabiki wengine ukiwa nao hutaki hata kuwapoteza, kwa sababu support yao ni kubwa sana wanaokuonyesha wewe, unajua. So kwa upande wake Shilole, yeye ameposti picha ya huyo mkaka na kuandika tanzia kwa Team Kiba, fansi shabiki mwenzetu kindakindaki wa Ali Kiba kutoka Zanzibar, Achili, akamtagi pale Achili the Baddest, amefariki dunia usiku wa jana akiwa anaogelea kwenye swimming pool. Jamani, pumzika kwa amani bro, mbele yako nyuma yetu tutakukumbuka daima. Kwa wakazi wa Zanzibar, maziko leo saa 7 mchana nyumbani kwao kwa Boko. Kwa mawasiliano ameandika hapo mtu wa kumcheki. Kwa bwana huyu Achili amefariki huko Zanzibar, ambapo alikuwa amefariki dunia usiku wa jana, alikuwa akiogelea kwenye swimming pool. Jamani, jamani, unajua vitu vingine vinasikitisha sana, mpaka watu hajaumwa, ila ni kwamba alikuwa anaogelea tu kwenye swimming pool. Aya, wewe mwenzangu umejiandaje na kifo? Maana kifo ni muda wowote tu. Wewe alikuwa anaogelea tu, tafadhali angekuwa anaumwa ungesema kwamba marehemu amefariki kwa issue fulani, kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu, lakini hajaumwa wala hajafanya kitu chochote, ni kwamba tu alikuwa anaogelea ni starehe zake tu za kuogelea akafariki dunia. Je, wewe umejiandaje? Hatujui siku wala saa. Tumwombee mwenzetu apumzike kwa amani, lakini tutoe pole pole ziwafikie sana Team Kiba, kwa sababu mmempoteza mtu mkubwa sana ambaye alikuwa na support kwa namna moja au nyingine. Na unapomzungumzia Ali Kiba hauwezi ukaacha kumzungumzia Ommy Dimpoz, kwa sababu watu wapo karibu sana, wanashirikiana kwa mengi sana. Na hata kuna video fulani clip ambayo alikuwa Ommy Dimpoz na huyu Ochili wakizungumza issue fulani hivi wakiwa na furaha. Kwa ni fans pia wa Ommy Dimpoz, lakini vile vile ni fans pia wa Ali Kiba. Team Kiba ni kubwa sana. Kwa ni pigo ambalo wamelipata ise, ni kitu kinachouma sana na kinachosikitisha. Juzi kati tu tumewapoteza watu watano wanaotoka Azam Media Group. Ni wengi, yani ni wengi. Unajua watano unaweza ukasema ni wachache, lakini ni wengi. Afu mbaya zaidi walikuwa wote ni kwenye production. Production ni kitu kikubwa sana kwenye media. Ese, sitaki kuzungumzia sana. Leo hii tumekuja kumpoteza huyu Achili ambaye ni fans mkubwa sana wa Ommy Dimpoz pamoja na Ali Kiba, lakini vile vile mbali na ufansi alikuwa ni mwanamuziki pia. Kwa sababu hapo kwenye page yake inaonyesha kama musician, Tanzanian artist. Kwa ndo hivyo yani, alikuwa anapenda pia kuimba, huenda alikuwa ni msanii ambaye chipukizi. Tushapoteza tena dira hapa. Tushapoteza mtu mmoja muhimu sana katika taifa, kwa sababu kama angetoka kwenye muziki angepata pato la taifa na vitu vingine kama hivyo. Tumempoteza kijana Achili ambaye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Team Kiba pamoja na Ommy Dimpoz. Msiba huko Zanzibar na maziko ni leo. Maeneo ya kwa Boko pale. Hivyo kama ni mtu wa Zanzibar unaweza ukasongea hapo maeneo ya kwa Boko kwa ajili ya kuendelea na taratibu zote za msiba, uweze kutuwasilisha pia, kutuwakilisha, amen. Lakini vile vile unaruhusiwa kutoa salamu zako za pole kwa Team Kiba, kwa familia ya huyu Achili, ndugu jamaa na marafiki wanaomfahamu. Una uhuru wa kudrop comment yako ya kumtakia tu pumziko jema, pumziko la milele. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Kama kawa ndani ya Zanzibar, you already know, na wakali wa Donta.
Wanajiuliza.
Hatari, tunaishi Bongo, tunaishi Zanzibar.
Kama kawa ndani ya Zanzibar, you already know, na wakali wa Donta.
Wanajiuliza.
Hatari, tunaishi Bongo, tunaishi Zanzibar.
Siku ya pili tu mimi nikajikuta tunaitwa na kiongozi, akaini hapo mezani, tumekaa, ikatengenezwa biti. Biti basi tukabidi tubato tukaimba, lakini natumaini kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja zaidi ya hivi. Yana kazi ambazo zipo na mimi zipo zinakuja.
Yeah. Achili, yani unaamini kabisa kupitia ile cover ndio imekupa nafasi ya mshikaji Tikson, yani kuona kwamba kuna haja ya wewe kuweza kuwepo kwenye Atambe.
Yeah, of course, kwa sababu ile cover tayari Tiki ndo kaelewa uwezo wangu uko vipi.
Yeah.
Alafu vile vile pia mtu wa mwanzo kabisa kuelewa kwamba at least naweza hata nikaimba kwa kujiamini ni producer wangu Buju.
Yeah. Watu wanajua watu ambao wana sauti kavu kama hizo sio rahisi mtu kuamini kama unaweza ukafanya vitu vikubwa.
Hamna, jitihada tu, jitihada na kujikubalisha basi.
E bana, kazi na naamini imelia tangia wiki sasa hivi, lakini na njema zaidi ni kuitambulisha kwa wana. Lakini kabla sijakupa fursa ya kuitambulisha kwa wana, mimi hisia zangu na mtazamo ambao nakuona Tiki una asili kabisa ya nyumbani Zanzibar, afadhali ya
Siku ya pili tu mimi nikajikuta tunaitwa na kiongozi, akaini hapo mezani, tumekaa, ikatengenezwa biti. Biti basi tukabidi tubato tukaimba, lakini natumaini kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja zaidi ya hivi. Yana kazi ambazo zipo na mimi zipo zinakuja.
yeah. Achili, yani unaamini kabisa kupitia ile cover ndio imekupa nafasi ya mshikaji Tikson, yani kuona kwamba kuna haja ya wewe kuweza kuwepo kwenye Atambe.
Yeah, of course, kwa sababu ile cover tayari Tiki ndo kaelewa uwezo wangu uko vipi.
Yeah.
Alafu vile vile pia mtu wa mwanzo kabisa kuelewa kwamba at least naweza hata nikaimba kwa kujiamini ni producer wangu Buju.
Yeah. Watu wanajua watu ambao wana sauti kavu kama hizo sio rahisi mtu kuamini kama unaweza ukafanya vitu vikubwa.
Hamna, jitihada tu, jitihada na kujikubalisha basi.
E bana, kazi na naamini imelia tangia wiki sasa hivi, lakini na njema zaidi ni kuitambulisha kwa wana. Lakini kabla sijakupa fursa ya kuitambulisha kwa wana, mimi hisia zangu na mtazamo ambao nakuona Tiki una asili kabisa ya nyumbani Zanzibar, afadhali ya
Siku ya pili tu mimi nikajikuta tunaitwa na kiongozi, akaini hapo mezani, tumekaa, ikatengenezwa biti. Biti basi tukabidi tubato tukaimba, lakini natumaini kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja zaidi ya hivi. Yana kazi ambazo zipo na mimi zipo zinakuja.
yeah. Achili, yani unaamini kabisa kupitia ile cover ndio imekupa nafasi ya mshikaji Tikson, yani kuona kwamba kuna haja ya wewe kuweza kuwepo kwenye Atambe.
Yeah, of course, kwa sababu ile cover tayari Tiki ndo kaelewa uwezo wangu uko vipi.
Yeah.
Alafu vile vile pia mtu wa mwanzo kabisa kuelewa kwamba at least naweza hata nikaimba kwa kujiamini ni producer wangu Buju.
Yeah.
Watu wanajua watu ambao wana sauti kavu kama hizo sio rahisi mtu kuamini kama unaweza ukafanya vitu vikubwa.
Hamna, jitihada tu, jitihada na kujikubalisha basi.
E bana, kazi na naamini imelia tangia wiki sasa hivi, lakini na njema zaidi ni kuitambulisha kwa wana. Lakini kabla sijakupa fursa ya kuitambulisha kwa wana, mimi hisia zangu na mtazamo ambao nakuona Tiki una asili kabisa ya nyumbani Zanzibar, afadhali ya